Ni miezi mitatu tu toka kutambulishwa kwa msanii kutoka WCB Wasafi. Umeona msanii huyu wa kike ambaye anafahamika kama Zuchu, na tarehe 18 mwezi Julai ndiyo siku ambayo alitoa shukrani zake za dhati kabisa kwa mashabiki na wale wote ambao wanasapoti kazi zake. By the way, siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya Jumapili ambapo event ilifanyika Jumamosi. So Jumapili kupitia show ya Wasafi TV ya Big Sunday alikabidhiwa gari moja kali sana aina ya Lava 4 hivi. Ushansoma new model. So alikabidhiwa gari kama zawadi na bosi wake CEO kutoka WCB Wasafi Diamond Platnumz. Sasa nafikiri unaweza kuona WCB Wasafi ni jinsi gani wameinvest kwa ukubwa sana kwa msanii huyu mpya wa WCB Wasafi Zuchu. Sasa jana SallamSK alikuwa live Instagram na mshikaji mmoja ambaye ni family wa WCB Wasafi wanamuita Isa Azam, na Isa alimuuliza SallamSK kuhusiana na thamani ya Zuchu kwa sasa hivi, na endapo kama mtu atamtaka kwenye show ni kiasi gani anapaswa kuilipia show hiyo, ambapo SallamSK alifunguka hivi.
Sana. Mnapata ugumu gani nyinyi kama mameneja?
Bwana, ugumu uliopo kwanza kumanage msanii sio kitu kidogo kwanza. Kuwa yeye ni mweza wa kila kitu. Kwa hiyo sasa kumanage kile kitu ambacho yeye anakiona kila kitu anakiweza duniani ndo ugumu unaanzia pale. Huo ndo ugumu namba moja. Namba mbili ni kitu ambacho yeye ana maono nacho, halafu wewe hujui anakiona kwa upande gani. Kwa hiyo inabidi ukitafutie njia uweze kukifanikisha ili afurahi na yeye mwenyewe. Hivyo ndio vikwazo vikubwa kabisa.
Sasa ya na hii inakuwaje hii mambo ya bato na mnatia kama vile show ya Zuchu milioni 200, sababu bei najua bei ya Mlimani pale kumbi mbili ni dola 10,000, milioni 24, kumbi tatu inakuwa kama dola 15,000. Inakuwaje mnatia hela nyingi vile halafu hamjui makaratasi mtamuuzia nani? Inakuwaje nyinyi kama mameneja?
Kwa hicho ndo kitu ambacho kinachokufanya kwa sasa hivi kumpata Zuchu kwa show ni milioni 20. Kwa hiyo nadhani brand matangazo, biashara yoyote ukiifanyia matangazo ndio inapata value.
Kwa hii ni wazi kabisa.
Kwa hiyo ni strategy ya marketing tu.
Kubwa sana, kubwa sana. Na hii ni wazi kabisa mtu akisema masiara na biashara hii ambaye mnaweza mkamsumbua vibaya mno.
Yeah. Kabisa kabisa. Ndio maana tunakuwa tunakubaliana katika mipaka ambayo kila kitu kina uwezo nacho.
Yani mnaweka hela nyingi sana, ndio maana mko serious sana. Naelewa sana, ila Watanzania walielewe hilo. Ndio maana leo nimekuja kidogo live hapa, watu wajue kama mna hela nyingi sana na mnatumia nguvu nyingi sana. Sasa tutoe tu rai kwamba kwa Watanzania tuheshimiane na watu waheshimu kazi za watu, kwa sababu kazi hizi ni za hela nyingi sana.
Basi sawa bwana Isa, sasa tunashukuru sana kwa mchango wako bwana.
Bana, nashukuru sana, one love sana. Tuko kidogo tunaambia tu Watanzania tuheshimiane kidogo.
Haya bwana.
Na chawa ni yule ambaye anaombaomba.